Yes bana, Faitano Fayheroes TV, FAY TV, moja kwa moja mpaka Mbezi kwa Msuguri hapa. Tumekuja kupoa na mshikaji wetu Mchome Mapovu, au sio? Wewe ndo rais wa kitani kwako mwanangu.
Yaani hapa mtaani bana, naheshimiwa na watoto, vijana, wazee, lika zote, shabiki wa timu yoyote wanaamini mimi kama mkombozi wa soka la Tanzania.
Hivi ni mkombozi au ni
Ya, unajua kuanzia sisi tumeanza kuongea ongea kidogo, pamekuwa angalau kuna ushirikiano baina ya mashabiki hawa wawili Simba na Yanga. Before ilikuwa ni maadui kweli kweli, kwa sababu ukisikiliza baadhi ya wasemaji wanakutasikia utasikia Yanga ni maadui zetu. Utasikia wengine wanakwambia Singida ni maadui zetu, unajua. Kwa hiyo unavyosema kwenye media timu fulani ni adui na we ni msemaji wetu, ndio maana tayari kwenye jamii unatengeneza madaraja. Kwa hiyo unajua adui wewe mwenyewe unajua ukikutana na adui ni kipi unamfanya. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu ku equalize haya mambo yaende sawa, lakini tunashukuru mitaa inatuelewa. Yeah.
Mitaa inaelewa, lakini mtandaoni kunachafuka sana. When it comes tunafanya interview na Mchome, watu wa Simba wanakuattack sana mwanangu. Unataka kufanya jambo gani ili kuelewesha kwamba hicho unachokifanya ni just football?
Anataka nianze kufungua darasa. Teach one each one, yani uanze kuwafundisha sasa. Unajua kingine nilichofuatilia, watu wana hasira sometimes, maisha ni magumu. Watu wana njaa kali. Unajua ukiwa una njaa mwili una produce acid kwa kiasi kikubwa, insulin inakuwa kali mwilini kwa sababu inaenda tumboni haikutana na chakula, kwa mtu unakuwa una hasira, ile energy hapa naongea kisomi zaidi, ile energy unajua kwenye tumbo kuna matundu matundu ambayo yananyonya mchujo wa kwanza ambao unaenda kwenye energy ambayo inatumika katika mwili, si ndio?
What?
Sasa unavyoenda kuchuja kwenye mchujo ambao hauna chakula, insulin inakuwa nyingi. Sasa insulin inapokuwa nyingi, na maana mtu anakuwa na hasira kwa sababu ana njaa. Unajua ukiangalia watu wenye hela na watu ambao wana hela, hata uongeaji wao ni tofauti. Maoni yao ni tofauti. Yaani maoni ya mtu mwenye hela amerelax kwa sababu hana insulin kwenye ubongo, hana makasiriko, hana vitu vingi vya kumfariji. Kwa hiyo unajikutana na comment sana huko mitandaoni, mashabiki wengi wa Simba wana njaa.
Hivi mashabiki wa Simba ndo wana njaa, sio Roma ndo wana pesa, wanasafiri sana wale na timu yao.
Yaani Simba haijawahi kutoa kosta tatu kwenye safari. Labda kwa mfano labda Simba inacheza let's say labda kama hivi hapo Tabora, haziwezi kutoka kosta tatu da.
Tabora.
Lakini unaona kabisa Yanga akiwa anasafiri wanaandaga msafara. Yaani wakiamua kwamba tuamue sasa tuanzie Jangwani, tutakutana na kosta 20 zinatoka. Kosta 25 zinatoka.
Watu wanaenda mpaka Rwanda.
Watu wanaenda mpaka Rwanda, wanaenda Kongo. Kwa hiyo kuja kugundua kwamba tayari hapa kuna tofauti ya mashabiki na kikubwa ni kukubali. Unajua na uelewa unasaidia mtu kufanikiwa. Kama utakuwa tayari kujifunza huwezi kufanikiwa kimaisha. Kwa hiyo unajikutana kwamba mashabiki wengi hawakubali, yani hawataki kuamini kwamba this time tuko kwenye nafasi gani na inabidi tufanye nini. Ndio kinachofuata sasa huko mtandaoni. Matusi ni mengi kweli kweli.
Ushazoea.
Mimi nishaona ni sehemu ya maisha kwa sababu simetoka mtaani. Sasa kwa watoto wa mtaani matusi ni sehemu ya maisha yetu. Yani from nowhere eti mtu ametoka. Mimi sio wa gate kali, mimi mtoto wa uswazi afu maisha magumu. Kwa hiyo ukija ukinitukana kama unanisifia na unanitia moto endelea. Unajua mna kitu kizuri, ili kazi yako ionekane ni njema, lazima upate comment za aina mbili, positive na negative. Negative ni watu uliowagusa, positive pia ni watu uliowagusa pia. Umeelewa? Sasa kuna pale mtu unamgusa anaamini ni kweli lakini hataki kukubali. Mfano nimekuja nikawa nazungumza leo asubuhi tofauti ya wachezaji mbalimbali, nikachukua labda mfano Clement Mzize na Leonel Ateba. Nikawa nachambua aina ya magoli wanayofunga. Watu wanakuja wananitukana. Niambia Ateba ana goli 7, it's okay, ni nyuma ya mfungaji top scorer Elvis Rupia. Lakini katika hizo goli 7 ana goli 4 za penati. Sijui unanielewa? Ana goli ambazo 4 hajazimwagikia jasho. Yaani hiyo umetengewa, kachezewa Kibu faulo umepewa wewe. Kachezewa Mpanzu faulo umepewa wewe. Maana kuna watu wamemwagika jasho wewe umeenda kufunga. Ni tofauti na Mzize ambaye anatengeneza nafasi, anatoa pasi, anapewa assist, anafunga. Sasa ukiongea hivyo mtu unatukana, lakini ana comment vile akikaa mwenyewe moyoni anasema ni kweli alichozungumza. Umeelewa? Kwa hiyo kwa kuwa ndio mpira wetu tunakomaa, maana this time ukitoa goli za penalti za mfano Jean Charles Ahoua analingana na Feitoto. Jean Charles Ahoua ana goli 7.
Katika zile goli 7 na 4 za penati. Sasa atoa zile penati 4. Zibaki 3. Feitoto ana goli 3 na ana goli 4 na ana assist 9. Kwa unakuja unaelewa kuna vitu ambavyo watu hawataki kuamini. Lakini mimi I believe kuna wachezaji ambao wakipewa kipaumbele kama anavyopewa Ateba na Ahua, sasa wangekuwa na goli nyingi sana. Faulo wewe, penati wewe, kona wewe. Kwa hiyo maana ukiwa mpiga faulo na kona, kwanza una uhakika wa assist nyingi. Kwa sababu unamwaga maji, ikifunga ni assist yako. Unapiga mpira golini kwa kona, ukifungwa goli assist yako. Kwa hiyo ndio hivyo, Watanzania tu ni wagumu kuelewa.
Okay. Kesho Young African wanashuka dimbani kucheza dhidi ya Ken Gold ambao wamesajili kweli kweli, na mmoja kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa pale ni pamoja na Bernard Morrison Totobadi, Chirwa Obrey yuko pale na wachezaji wengine zaidi ya 15 wamewasajili kwenye dirisha dogo hili la usajili. Ni nini ambacho unaenda kukiona kwenye mchezo huu? Mchezo wa awali Young African walipata goli moja kwa tabu sana kupitia kwa Ibra Baka.
Mimi hapo kuna kitu na kupinga bwana. Young Africans hakupata goli kwa tabu. Sema alipata ushindi kwa tabu.
Ilikuwaje? Yeah, ushindi.
Kwa sababu ile header alopiga Baka sio ngumu sana. Unajua Ken Gold ni timu. Licha ya Bernard Morrison kuongezeka, lakini Ken Gold wana timu. Umeelewa? Ken Gold timu ipo na sio Yanga tu. Hata sisi Simba tulipata goli moja ambalo hadi refa aliingilia kati. Ingawa na kwenye mechi ya Yanga nilisikia sikiza maoni, kuna watu wanakuambia refa naye aliingilia kati.
Yeah, kwamba kuna chuma ilipigwa jamani.
Kuna chuma ilipigwa ikazunguka nyuma ya Diarra namna ikamzunguka ikarudi nje, refa akasema endeleeni. Kwa hiyo unakuja kuangalia ni aina ya timu ambayo haivumi ila imo. Unajua kuna timu hizi zinazoshika mikia zina tabia mbaya sana, maiti wage na asili ya kumng'ang'ania muoshaji. Ken Gold kwenye mechi dhidi ya Simba tulivyocheza nao alipata goli halali kwa sababu Musa Pinpin Kamara aligongana na Chemaloni Fondo. Refa akasema we usintania ile faulo.
Watu walishaweka chuma ile.
Ile kwa chuma ile, kwa sababu jamaa alivyopiga heda Chemaloni alianza kwanza, Musa Pinpin Kamara alicheza ule mpira ukamshinda. Chemaloni akacheza ukamshinda ukaingia golini. Refa akasema hakuna faulo hapo. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo unakuja kuelewa kwamba Ken Gold sio timu rahisi kwa sababu eti kisa inashika mkia. Hizi timu za mwisho zina asili ya kuvimba zinapokutana na timu kubwa, kwa sababu wachezaji wao wanatamani waonekane ili timu inaposhuka daraja ikitokea wenyewe wabaki ligi kuu.
Ndio.
Kwa hiyo haitokuwa mechi nyepesi, na ukiangalia wameongeza akili ya Bernard Morrison. Bernard Morrison jamani, in reality ni mchezaji mwenye mchango mkubwa kwenye ligi ya NBC. Bernard Morrison sio Yanga, sio Simba, ni mchezaji aliyecheza kwa mafanikio, kiwango chake na nini. Unajua kuna wapo wanakuja wanasema kwamba nzi angetulia angekuwa na uwezo wa kutengeneza asali kwa sababu nzi anakutana na vitu vingi ambavyo nyuki hakutani navyo. Ndio mfano wa Bernard Morrison.
Yaani Morrison kama nzi yani.
Sijasema hivyo, lakini nimekuwa tu ule mfano. Lakini Bernard Morrison kama angetulia angekuwa na uwezo wa kufanya mabalaa zaidi anayoyafanya. Kwa sababu ni mchezaji mwenye kiwango kizuri, ana skills, ana dribbling, anapiga pasi za uhakika, anajua kufunga. Kwa hiyo haitokuwa mechi rahisi kwa wananchi, itakuwa ni mechi ngumu sana, kwa sababu Ken Gold anataka atoke kule alikotoka arudi juu, na timu inavyokuwa kwenye hatua ya sakalati mauti ya kukata roho, ina maana yeyote atakayeonyesha matumaini ya wao kufufuka wanafufuka naye. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, Yanga itabidi wajipange, ingawa Yanga pia ni aina ya timu ambayo yenye kikosi kizuri, kikosi bora, wachezaji wenye skills. Kuna wachezaji wamewaka. Yaani Clement Mzize mimi naweza nikasema ni Tanzania wani kwa sasa, yuko katika form bora kweli kweli.
Kamzidi hadi Feitoto.
Hajamzidi, ni kutokana tu na timu anazocheza, lakini performance anayoonyesha Feitoto akiwa Azam na performance anaonyesha Clement Mzize akiwa Yanga. Clement Mzize ana rank ya juu kuliko Feitoto. Na hata nadhani hata thamani yao. Unajua mchezaji mwenye thamani sokoni ndiye aliye bora uwanjani. Ukiangalia thamani ya Feitoto sokoni huwezi kulinganisha na Mzize kwa sasa.
Mzize anapata ofa nyingi, anapata bonus nyingi, timu nyingi za Afrika zinamtaka, ni tofauti na Feitoto. Kwa hiyo ina maana kama kuna ofa nyingi anapata na ana bonus nyingi, ina maana yuko vizuri. Kwa hiyo all in all, Clement Mzize atawafunga Ken Gold, wakubali.
Unaiona kabisa.
Naiona kwa sababu ni aina ya mchezaji ambaye anakufunga ndani ya boksi, atakufunga nje ya boksi, atakufunga kwa kichwa, atakufunga kwa miguu. Kwa hiyo anakufunga magoli. Yaani vyovyote unavyokuja yeye anafunga. Kwa hiyo sidhani kama Ken Gold atapata mechi rahisi kama ile ya mwanzo ya kukutana nayo, kwa sababu ile mechi ilikuwa ni ya Gamondi, si ndio?
Yeah.
Na ukiangalia falsafa ya Gamondi, timu ilikuwa inaenda kumfia ile. Timu ilikuwa inaenda kumfia.
Yeah.
Yaani ulikuwa ukikutana na Yanga hauna fear yoyote, hauna uoga.
Yeah.
Yaani sasa unaenda kukutana na timu ambayo unasema bana, mimi hapa natafuta goli 5. Mimi Yanga nataka nikamfunge goli 3. Kwa hiyo unapambana naye. Lakini this time kuna Sidi Ramovic, unaona falsafa yake, timu imebadilika. Watu wana morali ya kupambana, matokeo yetu sisi yanazidi kuwapa pressure wao. Kwa hiyo Yanga kesho atapambana, na kama atapambana atapata matokeo.
Morrison amezungumza na amepost kwenye page yake pale, akaandika kwamba watabidi wajiite MC Ken Gold kwa sababu Yanga wanapokutana na timu zinazoanzia na MC mara nyingi wanatetemeka. Tena ameandika ili wawafunge utopolo timu ambayo ametoka pale. Ni kama anataka kuwaponza wenzake hivi.
Morrison naweza nikasema anawatisha watu walomtengeneza. Na ndio maana wahenga wanakwambia huwezi kutishwa na kinyago ulichokichonga. Ni ngumu sana, ni ngumu sana kutishwa na kinyago ulichokichonga. Bernard Morrison anawaponza.
Hapo kinyago nani?
Si Morrison ametengenezwa na Yanga?
Kwamba Morrison ndo kinyago sasa.
Hawezi kuwatisha Yanga. Morrison hawezi kuwatisha Yanga. Hata iweje, kwa sababu Yanga ndiye waliyemtengeneza.
Yeah.
Yanga ndo walomtambulisha kwenye soka la Tanzania, si ndio? Kwa hiyo ni ngumu sana kuwatisha. Kwa hiyo nadhani ataonesha changamoto, challenge. Lakini this time Yanga ana mabeki bora, ana mabeki wazuri. Ukimwangalia Ibrahim Bacca, kaja Dickson Job, ukimwangalia kule Kibwana. Lakini sasa kama Morrison anacheza upande wa Kibwana, Kibwana kazi anayo. Kwa sababu Morrison sio mchezaji mdogo, ni mchezaji mkubwa mwenye skills.
Yeah.
Kama atacheza kwa Boka, Boka kazi anayo. Kwa hiyo I believe itakuwa ni mechi ngumu, ataleta changamoto, lakini hataweza kuizuia Yanga isipate matokeo.
Mwisho wa siku pia kuna mdogo wake bana amemleta pale.
Morrison naye anacheza mpira.
Ken Gold.
Naye anacheza mpira. Basi Ken Gold amechukulia timu ya familia sasa. Kabisa itakuwa timu ya familia.
Okay. Ikanga Speed, Ikanga Lombo. Kesho wanayanga walio wengi wanatarajia kumuona kwa mara ya kwanza akivaa jezi ya Yanga na akicheza. Unatabiri nini kwa Ikanga Lombo?
Mimi nadhani kilichokuwa kinamchelewesha yule jamaa sio kwamba ni mchezaji mdogo, nadhani kuna mambo mambo tu walikuwa wanaweka sawa, kwa sababu Yanga wanataka wakiachia chuma, chuma kweli. Unajua ukiachiwa mechi ya kwanza ukafanya vibaya, yanaweza kakamkuta kama ya Elie Mpanzu. Unaelewa, unapambana sana kuapprove watu, unapambana sana, mwisho wa siku unakuwa unajiangusha angusha, unataka advantage, unazidi kujidisvalue. Thamani yako inazidi kuwa ndogo, unacheza nani technique nyingi, tactics za kumdanganya mwamuzi. Kwa mimi nadhani Yanga hichi kitu anajiandaa nacho. Kwa hiyo nadhani Ikangalombo alikuwa anajaribu kuingizwa kwenye mfumo, ukizingatia ametoka timu ndogo. Unajua AS Vita this time ni timu ndogo. Huwezi kulinganisha na Yanga. Kwa hiyo unapotoka mchezaji kwenye timu ndogo kuja kwenye timu kubwa, unahitaji kwanza kuzoea mazingira, pressure za mashabiki, umeelewa? Unahitaji pia kuendana na mfumo na kasi ya timu. Kwa hiyo mimi nadhani walikuwa kwanza wanamfuafua hapa katikati, atakuwa shakaa sawa, kwa sababu ni mchezaji mwenye spidi, mwenye skills nzuri, atafanya vizuri I believe.
Naam. Elie Mpanzu kama kawaka hivi.
Elie Mpanzu mimi namuona wa kwanza na wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita ni yule yule.
Hajaongeza chochote.
Ni mchezaji machachari, sio hatari. Uhatari wake unaletwa tu na marefa. Unajua kama marefa wangekuwa wanamzingatia, kawaida sana.
Ile juzi alikuwa tuliwa, ilikuwa bonge la penalti.
Ile penalti kwanza nimpongeze Elie Mpanzu. Unajua kuwa muongo sio shida. Uongo wako utasikilizwa, unayemdanganya atakuelewa. Unajua mna kitu kigumu kama kumdanganya mtu mzima hadi akuelewe. Kwa hiyo kwanza kitendo cha Elie Mpanzu kumdanganya refa, refa akaamini uongo wake, mimi nimpongeze.
Ni kazi kubwa. Na yani pale ni sawasawa kwamba Simba kakosa nyama na kula nyasi, ndo ile. Kwa sababu ukiangalia ile Mpanzu, mimi ile video nimeangalia zaidi ya mara 50. Nikisikiza maoni ya huyu naenda kuangalia, mbona hamna anachokisikia. Nikisikiza maoni ya huyu naenda kuangalia, mbona kipo. Nikisikiza maoni ya Kazumali naenda kuangalia vipi. Hansi vipi? Wilson Huruma vipi?
Yeah.
Yupi anayezungumza ukweli, yupi anazungumza kimahaba? Umeelewa? Kwa hiyo unakuja kugundua kuna mapenzi afu kuna reality. Ni reality. Wengi wapewe. Haiwezekani watu wote waone tofauti na wewe mmoja. Kwa sababu hata mimi mashabiki wenzangu wa Simba nikiongea nao, unasikia refa kazingua, katunyima penati ya kweli, katupa ya uongo.
Ndio.
Unanielewa vizuri? Kwamba Kapombe alikatwa kwenye boksi, akanyimwa penati. Mpanzu kajiangusha kwenye boksi, kapewa penati. Mambo ya kubalance. Kwa nikaja nikagundua kweli wana Simba sasa hivi wanaangalia mpira sio kwa jicho la ushabiki.
Naam. Mnacheza kesho kutwa dhidi ya Fountain Gate. Ulizungumza sana mechi ya Simba dhidi ya Tabora, ukasema kwamba kila inapotokea mechi ya Simba na Tabora mara nyingi kuna vibweka vinatokea. Clip yako ilienda viral sana ile, na sisi tulipost pia kwenye channel yetu. Kwamba kila inapotokea mechi ya Simba na Tabora kuna namna, kuna vitu wewe unaviona. Vipi kuelekea mchezo wa Fountain Gate?
Fountain Gate sijasikia malalamiko, ila nadhani changamoto itakuwa ni zile zile. Unajua kuna watu wanashindwa kuelewa. Ngoja leo niwafungulie kodi. Mimi ni shabiki wa Simba, lakini lengo tunaitengeneza timu. Tupate timu iliyo bora yenye uwezo wa kumfunga Yanga.
Ambao ndio hii sasa.
Hii bado.
Hii hamna uwezo wa kumfunga Yanga.
Bado hatuna uwezo wa kumfunga Yanga, lakini
kwa matokeo ya Machi 8 umeshachungulia.
Hamna uwezekano. Kwa sababu gani? Wachezaji wana mikataba mikubwa. Kuna wachezaji wana miaka mitatu. Wengi wengi pale wameanzia miaka mitatu. Sasa huwezi kupitisha panga mchezaji wa miaka mitatu wa kimataifa, utamlipa hela nyingi. Na ndio maana unaona majina 9 ya kuomba uraia yalitumwa. Wachezaji wana mikataba mikubwa. Sio, unanielewa?
Yeah.
This time Joshua Mutale tayari kashafeli. Lakini ana mkataba wa miaka mitatu. Unamkanseli, unamlipa shilingi ngapi? Utaambiwa milioni 700.
Yeah.
Ya nini yote hiyo? Kwa hiyo unakomaa naye. Wengi wana mikataba, kina Okajefa mikataba ya miaka mingi. Lakini ukiwaweka uwanjani anashindwa kudeliver, yani sawa na yule ambaye uliyemsajili au aliyemkuta.
Yeah.
Unaona kabisa aliyemkuta bado anaendelea kuwa bora. Kwa hiyo mechi ya Ken Gold nani ya Fountain Gate, goalkeeper kale kale kafupi.
Yule yule.
Sasa atasumbua nini? Goalkeeper ukipiga kwenye engo afiki.
Kwa maana hiyo unataka kusema kama anashinda.
Ni yale yale Kawaida, kawaida sana. Yaani Simba kumfunga Fountain Gate sio story. Yaani sio story hata ya kuvutia kwa sababu Selemani Mwalimu hayupo. Mfungaji wao hayupo.
Yuko Wydad.
Yuko Wydad saizi anakula maisha. Sasa unataka kuniambia nani atakayeisumbua Simba tena? Kwa this time Hapana, Mbundo bado.
Kina Mbundo pale.
Bado. Bado sio wa kumpa pressure Chemaloni Fondo. Yaani kuna maforward wakiwepo pale mbele unasema Chemaloni na kitete chake leo kazi anayo. Lakini Ambundo hapana. Hawezi kusumbua. Kwa hiyo mechi ya Fountain Gate na Simba, mimi nampa Simba 100.
Mechi zote kasoro ya Yanga.
Inawezekana kwa sababu tuna ngao. Unajua mna kitu kizuri, unaingia uwanjani una advantage ya vitu viwili. Kwamba katika hii mechi naenda kucheza nitapewa faulo nyingi za kwenye mstari wa box.
Ndio.
Faulo nyingi, unajua ukiangalia faulo nyingi ambazo sisi tunapiga zinapigwa nje ya mstari wa box. Cha kwanza una advantage hiyo. Una advantage nyingine ya penalty. Unajua nimezungumzia tu penalty, lakini hebu angalia Ateba ana penalty 4. Ahoua ana penalty 4. Ngapi hizo?
8. 8.
Na sio kama ndio hizo penalty, nadhani ziko penalty zaidi ya hizo. Ina maana una advantage katika michezo 16. Ina maana ukipata kwa mfano penalty 8, una 50% za kupata penalty kwenye kila mchezo. Si ndio?
Yeah.
Ina maana ukipata penalty 16 una 100%.
Yeah.
Sasa kama unaenda kuanza mechi una 50% za penalty, sasa una nini cha ziada? Na hapo nimechukulia asilimia nani penalty 8 tu walizofunga. Lakini mimi nadhani kuna penalty nyingi ni zaidi ya 8 ambazo tushapata. Kwa hiyo una advantage ya kuanzia 50% plus ya kupata penalty. Why usiende na matokeo uwanjani? Kwa ni uhakika.
Kwa nini sasa inashindikana kwenye mechi ya Yanga?
Wale ni watu wawili ambao Wanalingana au wanazidiana kidogo financial muscles, mambo ya uchumi. Wanazidiana au wanalingana mambo ya wanasheria, mashabiki wenye power wako pande zote mbili. Kwa hayo maisha hayapo huko.
Ule uwezo tu.
Kule ni uwezo. Kwa alafu kuna kaimani ambako nilikuwa nasikiaga mwanzoni watu mashabiki tunazungumza sasa wa Simba kwamba unaweza ukafungwa na Yanga na ukawa bingwa. Kufungwa na Yanga sio kigezo, ukishinda hizi mechi zingine unakuwa bingwa. Na ninaanza kuona hicho kitu kwamba okay, unampa white alafu unamnyang'anya.
Yeah.
Kwa Simba anachokianza akakubali tarehe 8 akapigwa, lakini akishinda hizi mechi zingine kwa njia yoyote ile ana uwezekano wa kuwa bingwa.
Kwa hiyo unaiona Simba ikiwa bingwa msimu huu?
Kwa sababu si ushakupa advantage, una advantage mbili ya faulo za nje ya boksi na penalty. Sasa kwa nini usiwe bingwa? Kuna mechi ambayo nakupa mfano, mechi ya Dodoma Jiji, hali ilikuwa ngumu Sheikh.
Sana.
Penalty ile imetokoa pakubwa.
JKT pia.
JKT pia hali ilikuwa ngumu. Sasa I'm just imagine katika zile mechi mbili angekuwa amedondosha pointi 4, angekuwa wapi sasa?
Bana, angekuwa nafasi ya pili huko naenda ya tatu.
Kwa hiyo alikuwa ya tatu, sio ya pili, angekuwa ya tatu huko. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba una advantage na nachowapongeza wachezaji wana skills. Mwanangu, unaweza ukapewa penati ukakosa, kama Azizi unakosa.
Kama Azizi.
Unanielewa vizuri?
Yeah.
Unaweza ukapewa faulo nje ya box ukakosa. Kwa kitendo cha kuconvert faulo kuwa goli, kuconvert penalty kuwa goli, inabidi tuwapongeze.
Safi.
Kwa timu ya level hiyo ipo, ukibebwa unajishikia. Kwa timu ya kujishikia tunayo.
Safi. Nimeona maombi bana, umefanywa maombi makubwa sana ili uslimu na kurejea bana, kuendelea kuisemea timu yako. Vipi maombi yamepokelewa yale?
Yale maombi kwanza ni ya walevi.
Si mchungaji yule.
Pale tulikuwa baa, mchungaji katoka amelewa.
Yale maombi ni ya walevi yale.
Pasi kutoka TTG.
Kumbe.
Wamelewa wale, wamelewa. Wakina Petiti, wakina Mandala wale, wakina mchungaji wamelewa, wakaniomba niwape comment.
Yeah.
Mchome hatuja trend siku nyingi.
Hao walikuwa wanataka wape content.
Tusaidie tu trend. Hata wale waandishi ukiwauliza watakwambia hichi kitu. Tusaidie tu trend. Sasa kama ule MC Petiti ange trend lini? Haya yule mchungaji, hata mchungaji, haya kina Mandala wange trend lini? Kwa hiyo waliniomba, nikaambia jamani sikilizeni. Ingawa mnaenda kutouch my brand, lakini kwa kuwa nyie ni familia, wana Simba wenzangu, ngoja niwape kiki. Kwa ile pale nilitoa kiki.
Bwana. Haikuwa maombi kabisa halisi.
Maombi gani wamelewa wale? Walevi wale.
Chome.
Wamelewa. Mimi nakwambia nimewapa kiki.
Bwana.
Yale maombi nimewapa kiki. Naona wamepostiwa postiwa, wengine wamepewa pewa onyo. Oh, sisi tunawaita mara tatu msirudie tena. Unaona, kwa walichokuwa wanakitaka kime deal done. Kime click, kwa sababu kama wangefanya vile alafu mashabiki wa Simba hawakureact kwa kile kitendo, wangekuwa wamefeli.
Yeah.
Hata na mimi ningejisikia vibaya kwamba nimejidisvalue, nimejishusha, alafu nimewapa watu content alafu haijaenda.
Ndio.
Kwa hiyo nimewapa content imeenda na wametrendi, wananishukuru mpaka kesho na voice zao hapa.
Bwana.
Nadhani wakibisha mimi nawekea voice wananishukuru.
Kumbe mchungaji Mandala, Petit wote walikuwa wamelewa.
Walevi wale wamelewa wale, nimewasaidia tu. Na video zao wameshika machupa ya pombe, kama wanabisha sema mchome tuachie, mimi nawaachia. Kuna video moja ameposti Mandala, mchungaji yuko na glass kabisa anakunywa. Kawaida.
Bwana, mimi nataka tukiposti hichi kipande watakiona, wakibisha wataachia vitu.
Wakibisha kwamba sijawapeleka mjini, ile sio content, waseme kwamba bana mchome sio kweli, mimi nianze kuachia video zao wako bana kunywa pombe. Wale pale walikuwa wamelewa, maombi yenyewe ya walevi anapokea nani? Mimi si mchome huyu huyu. Au nimebadilika kitu?
Kwa hiyo badiliki chochote.
Nibadilike na maombi ya walevi, anafanya kazi ndugu yangu, Mungu yuko busy na vitu vya msingi.
Noma sana.
Pamoja sana.
Bwana, fresh sana, shukrani sana Mchome.
Pamoja sana.